أحباب الرسول الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجينا من عذاب النار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحم إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله مني وإياكم عن النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu ambaye aliyetupatia uhai na wengine akawapeleka makaburini, ambaye aliyetupatia neema ya afya wengine akawapeleka hospitalini, ambaye aliyetupatia neema kadhaa ambazo hatuwezi kuhesabu. Kisha sala na salam zimwendoa mwisho wa mitume kipenzi chetu mwalimu wetu mbora wetu Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote watakaokubali kufuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu Waislamu, Umar au Bakar Siddiq radhiallahu anhu, masahaba wawili watukufu, masahaba wawili bora, ndugu zanguni. Madha bihima Abubakar Siddiq radhiallahu anhu alikuwa na tabia yake ambayo alikuwa anaipenda kuifanya kisiri, akupenda mtu hata mmoja aijue isipokuwa Allah jalla jalaluhu. Akawa na tabia ya kwenda kutembea kwa mama fulani hivi mzee sana ambaye haoni, iko mbali na mji. Hicho kipindi Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ndo alikuwa kiongozi wa Waislamu. Alikuwa anachukua mifuko ya chakula anampelekea ule mama. Akifika pale mbele yake anafanya usafi wa ndani, anampikia, kisha anampatia tende. Ikawa ni tabia yake ambayo aliyopenda kuifanya kila siku. Lakini Umar radhiallahu anhu, masahaba walikuwa wanaoneana wivu kunako jambo la kheri, kinyume na sisi. Sisi tunaoneana wivu kunako mambo ya kidunia. Fulani alivaa nguo mpya, acha mimi nifanye bidii nivae ile nguo mpya. Fulani alifanya hivi vitu vya kidunia, anataka washindishane. Kinyume na masahaba radhiallahu anhum, wenyewe walikuwa wanashindishana kunako mambo ya akhirawi. Ndugu zangu Waislamu, Umar akawa anaona bwana, kila siku baada ya sala alfajiri Abubakari anaendaga, kwani waga anaenda wapi? Na wage anamwambia mtu hata umoja, inaonekana huyu jamaa kuna khairi ambayo anayoifanya. Umar akaanza kumfuatilia Abubakari, akagundua penye anaendaga na kitu ambacho anafanyaga, akasema ha, kumbe amenitangulia ndugu yangu kunako hii khairi. Ya Rabbi, akawa anamuonea wivu ndugu yake, lakini Allah jalla jalaluhu aliumba kifo na maisha kwa sababu ya kutujaribu, nani miongoni mwetu atafanya matendo mema. Kifo kikawa kimemkutana Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Siku ya pili baada ya Abubakar kufa, Umar akasema acha niendeleleshe ile gisi Abubakar Siddiq alikuwa anafanya.
Na mimi niendelee kunako ile kheri ili isisimame, na nikienda kule nitajitahidi niwe kama yeye, hata ule mama asijui kama mimi siyo yeye, kwa sababu ule mama yeye haoni. Akawa amefanya lile jambo, akaenda akafajia, akakoropa, akafanya mambo yote ambayo Abubakar Siddiq alikuwa anafanya. Kisha akachukua chakula ampatie kama jinsi Abubakar Siddiq alikuwa anafanya. Ule mama tu alipokula kile chakula akamuuliza, ama atasahibuka, ule inaonekana ule rafiki yako amekufa, inaonekana ule ndugu yako amekufa. Akamuuliza, umejuaje? Nimejua gisi unaponipatia hii tende. Yeye alikuwaga na imenya. Maudhui yetu ya leo ndugu zangu ni Waislamu, ukifa utakumbukwa kwa lipi? Kitu gani ulijiandalia mpaka ukifa watu watasema fulani alikuwa kadha, fulani alifanya hivi? Au utawachia watu furaha ndugu zangu ni Waislamu? Au utawachia watu hali gani? Saa zingine wewe ukifa watu watafurahi, bora hata alikwenda, ya Rabbi. Saa zingine hata ukifa watu watahuzunika, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Ni kitu gani ukiondoka utakachoacha hapa duniani ndugu zangu ni Waislamu? Wallahi billahi, alhayatu tukhbiruna anna la shay'an madmun, maisha yanatujulisha kwamba hakuna kitu ambacho kinadumu, kila kitu na muda wake kitaondoka. Ukikumbuka kuna wakati ulikuwa unakimbia, ulikuwa unatoka hapa na Buyenzi saa zingine lwa miguu, lakini hivi wallahi hauwezi. Kuna kipindi ulikuwa unatembea mpaka unasema leo nimetembea sana kweli, lakini leo hauwezi. Inakujulisha kwamba na kuna kipindi itafikia tena na kuongea utashindwa. Kuna kipindi itafikia na kuongea utashindwa. Itakapofika huko, ndugu yangu, ulijiandalia nini mpaka ukikutana na Allah jalla jalalu utamwambia nilifanya, nilifanya? Au unawachia watu sifa wa kuone alikuwa tajiri, alikuwa anafanya hivi na hivi ambavyo havimridhishi Allah jalla jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu hata mmoja anayejua kwamba itafika usiku atakuwa akingaliki hayyan. Hakuna ndugu zangu, wallahi. Hata na mimi niwapatieni ushauri, ikiwa kwamba utaufata wallahi utaingia peponi, na ikiwa kwamba utauacha, ya Rabbi. Ndugu zanguni, ushauri wenyewe, ishi kama siku ya leo hautaimaliza. Ishi kama siku ya leo ndio siku yako ya mwisho ambayo Allah alikupatia, na inawezekana kweli ndugu zanguni, sababu hatujaongea na Allah. Inawezekana kweli ikawa leo ndio siku yako ya mwisho. Uliwaachia nini watu? Binadamu akikusema kwa mabaya na wewe ushakufa, yanakuendea. Ayuha nnas adhanantum annakum najuna, mnapoishi hapa duniani mnazania kwamba mmefaulu tayari, mnazania kwamba tayari mmeshamaliza, mnazania ya kwamba tayari hakuna umauti. Umauti huko, umauti huko ndugu zanguni Waislamu. Ya maashara niyam, enyi ambao mliolala, umauti huko ndugu zanguni, enyi ambao mnaokula mali za mayatima kwa kuwadhulumu, umauti huko ndugu zanguni, enyi ambao mnaokula mali za mayatima kwa kuwadhulumu. Allah jalla jalalu aliambia watu msisogelei mali za mayatima. Gisi Allah alisema msisogelei zinaa, ndio gisi Allah akasema msisogelei mali za mayatima. Akusema msizili, bimaana msizisogelei na kusogelea kuzila. Ndugu zangu ni Waislamu, Allah jalla jalalu anasema katika suratul Fatir, walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamut wala yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Ya Rabbi, wale ambao walioishi maisha yao ya kidunia, waliopenda kuishi sababu ya dunia, na wakati Allah kutuleta hapa duniani kwa sababu ya dunia, wale ambao waliopinga sheria za Allah jalla jalaluhu, moto wa jahannama unawahusu, moto wa jahannama unawahusu, na Allah atawaingiza motoni na wala hata wapunguzia adhabu.
Kuna aya inapatikana katika Suratul A'raf, ndugu zangu Waislamu, wallahi aya inatisha, aya inatia uoga. Pindi Allah aliposema watu wa motoni watawaita watu wa peponi, hal afidu alaina min alma. Wallahi huku motoni wenye tunaona ni vizito sana, adhabu ya Allah tunashindwa kuivumilia. Tunaomba basi mtusaidie maji, mtusaidie maji, si huku motoni hatuoni maji. Au mimma razakakumullahu, kama siyo maji basi vile ambayo Allah aliwaruzuku mmeacha, amuvitaki tena, mtusaidie hicho. Ndugu zangu, nisikia jibu linakuja, inna Allaha, kwa hakika Allah jalla jalaluhu haramahuma ala alkafirina, alituambia tusiwape nyinyi ni makafiri, aliharamisha kwenu nyinyi ni makafiri. Saa zingine yule ambaye anakwambia hivyo ni mtoto wako yuko peponi, saa zingine ni mume wako yuko peponi, anakwambia hivyo, anakuita kwamba wewe ni kafiri, wewe ni mpingaji, ulipinga sheria za Allah jalla jalaluhu. Mpaka ifike huko, ndugu zanguni, tujiandalie, kwa sababu kifo kinapokuja akijaribii ngweti kwa maradhi, ngweti mimi nikishaumwa hapa nataka kufa. Hapana. Kwani ni wangapi mmesikia wako hapa vizuri, lakini walikufa na wako kwa mganga wangali haya? Kifo akiangalia ngweti mtu ashakuwa mzee sana, hapana. Kwani ni wangapi vijana mmesikia wamekufa, mnasikia wazee wakingaliki haya? Tujiandalie ndugu zanguni. Allah anasema watu wa peponi wanajibiwa watu wa motoni, inna Allaha haramahuma ala alkafirina. Allah jalla jalaluhu alituambia tusiwapi kwa sababu nyinyi ni makafiri. Ndugu zanguni, unajua wallahi billahi, kitu ambacho kinampelekeaga mja kumwasi Allah kikubwa ni hela, utajiri. Ndio sababu kubwa ya binadamu kumwasi Allah jalla jalaluhu. Utajiri ndio unampelekeaga binadamu kumkufuru Allah. Mbona mimi tu, mbona kila siku ni mimi Allah, Allah umenisahau. Allah ana sifa ya kusahau, hiyo sifa iko kwa Allah jalla jalaluhu. Mbona mimi jana nilikosa na leo nakosa? Hapana. Allah anasema katika hadithi al-Qudusi, qala Allahu azza wa jalla limalaikatihi. Ukiwa unataka kumkufuru Allah, kumbuka hii hadithi. Ukitaka kumkufuru Allah kwa sababu ya mali, ikumbuke hii hadithi. Allah anasema kuambia wa malaika zake, laqad ibtalaitu abdi liajli an asmaa sauta, nimempelekea mja wangu majaribio, nimemjaribia mja wangu kwa sababu nisikie sauti yake tu basi. Saa zingine unafanya siku hujamuomba Allah huko unalia, saa zingine unafanya siku hujamuomba Allah kwa unyenyekevu. Allah anaamua kukuletea majaribu kwa sababu asikie sauti yako, asikie ile sauti yako inayotoka kwenye moyo kabisa, ya kwamba unaamini ni yeye tu ndo anayetoa. Allah ndicho anachosubiria ndugu zangu Waislamu. Hata uende wapi ndugu yangu, hata ufanye nini, riziki ni ile ile ambayo Allah alikuandikiaga tu basi. Hata ufanye nini, riziki ni ile ambayo Allah jalla jalaluhu alikuandikiaga. Tutafute mwisho mwema ndugu zangu Waislamu, mpaka pale tukifa likitajwa jina letu, Allah mrehemu, Allah mrehemu fulani alikuwa ni hivi, Allah mrehemu fulani alikuwa ni hivi. Sio pale likitajwa jina lako alhamdulillah, hata alikufaga mapema, maana hata angepotosha umma. Ndio mnavyotaka ndugu zangu Waislamu. Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu alikuwa ni sahaba ambaye alikuwa anakumbuka kifo sana tu, afu alikuwa na pete yake aliandika hapa, bil amsi mata fulani, jana palikufa fulani, wasayasilu yaumaka satamutu ya Umar, na itafikia siku yako utakufa ya Umar. Akiiona ile pete anakumbuka, kwa sababu Umar alikuwa miongoni mwa sahaba ambaye Allah alimpatia uwezo wa mwili, alikuwa na mwili mkubwa sana kuliko wengine wote. Alikuwa na pete yake aliandika, jana alikufa fulani, na itafikia siku itakufa wewe ya Umar. Alikuwa na pete yake aliandika hiyo maneno. Kisha alikuwa anapenda sana kuzuru kwenye makaburi, kwa sababu imkumbushe umauti, umkumbusha kwamba huyu alilala hapa, alikuwa na uhai, na wewe Umar utafikia kipindi utaenda pale. Lakini pia tena alikuwa ni kiongozi mwaminifu sana.
Kiongozi bora ambaye aliyependa watu wake. Akamjia mtu mmoja akamwambia, tajiri wangu mimi anapokea kazi ninayomfanyia inaingiza takriban dinari 100, lakini yeye kwenye malipo ananipatia dinari takriban 20 au 30. Nilikuwa naomba niongezee 10 mwa zile ambazo anazopokea, kwa sababu yeye anapokea hela nyingi sana, mimi kazi ndio ninayoifanya. Umar bin al-Khattab radhiallahu anhum akamwambia, hicho kitu hakiwezekani ambacho unachokitaka, hakiwezekani kabisa, kwa sababu hizo ni mali ambazo tajiri wako alikupangia yeye. Lakini Umar kwenye akili yake akajiweka mwakili ya kwamba nikitoka hapa nitaenda niongee na ule tajiri wake. Akataka kumficha ili isionekane ya kwamba amuoneshe tajiri ana makosa mbele yake yeye yule. Hikma kubwa sana aliyotumia Umar bin al-Khattab. Ule jamaa baada ya kuona Umar alimkatalia, akamwambia kwamba hii huzuni ambayo unaitia ndani ya moyo wangu na mimi nitaitia ndani ya Waislamu. Hii huzuni ambayo unayotia ndani ya moyo wangu mimi leo na mimi nitaitia ndani ya Waislamu. Ule jamaa akawa ameenda zake. Abu Lu'lu al-Majusi ndio jina lake. Akatafuta chuma ili akitengeneze kisu kikubwa sana, akakichonga kile kisu kwenye njia tatu, njia tatu, kile kisu kikubwa sana akakichonga yuko njia tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kisha akafanya maajabu, akakitia sumu ndani yake. Ikitokea kwamba nimetaka kumuua Umar nikamchoma hichi kisu, kama akufa kwa kisu basi afe kwa sumu. Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Ndugu zangu, nani anajiweka akili ya kwamba ataishi miaka 1000 hapa? Nani ataishi miaka 100 na vitu hapa? Ndugu zangu, hakuna. Tujiandalie matendo ambayo sani saa ikitokea tumekufa hata sasa hivi, kuanzia alfajiri ushafanya nini mpaka hata ukifa sasa hivi, kuanzia mwanzo wa alfajiri mpaka saa hizi, ni kitu gani ulifanya ili Allah akusamee uingie peponi? Umar bin Khattab radhiallahu anhu akaendelea na shughuli zake za kawaida. Kama Allah alipanga umauti utukute sote, ndio na Umar ulimkuta. Ndugu zangu, Umar bin Khattab radhiallahu anhu katika sala ya alfajiri akawa ameenda kusimamisha sala ya alfajiri, akawapanga Waislamu safa, lakini kumbe katika sala palikuwa pako mtu ambaye alikuwa yuko na nia ingine na kumwabudu Allah jalla jalalu, ambaye alikuwa yuko na nia ya kumua Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, Allah amrezie. Umar akaanza kusimamisha swala, Allahu akbar, Allah ni mkubwa, anakiri Allah ni mkubwa na mabaya yote nayatia nyuma, acha nende na Allah jalla jalalu. Akasoma alhamdu, akaleta zingine sura Umar bin Khattab. Kumbe yule jamaa, maswahaba walikuwa wanasali kwenye giza, walikuwa hawana maendeleo kama haya yetu. Ule jamaa akawapita pale wenzake, akawapita mpaka kwa Umaru, akamchomeka kile kisu. Na Umar alifika kwenye aya inasema, wakana amrullahi qadran maqdura, radhiallahu anhu. Na amri ya Allah jalla jalaluhu ikishapangwa tayari imepangwa. Akaingiza kile kisu mpaka kikatokea mbele, kinamuuma Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, anakitoa anakipandisha tena juu, anakimchoma radhiallahu anhu ya Umar, Allah amrizie. Anakitoa tena akamchomeka mara tatu Umar bin al-Khattab, mara tatu zote anamchomeka Umar, sahabi, sahaba ambaye aliyependwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar pale pale akaanguka chini, nguvu zinamwishiana, hali ya kuwa yuko nasalisha, nguvu zinamwishiana, akamkogota sahaba aendeleshe swala. Umar akawa vile amepoteza akili, akaja kuamka saa 2, anapata fahamu watu wamesali, anapata tufahamu. Ndugu zangu ni Waislamu, anauliza watu walitimiza sala ya alfajiri? Wakamwambia ndiyo. Anajiangalia kwenye mwili wake, anaona panatoka usaha, anaona hali inaanza kubadilika. Anamwambia mtoto wake, nitoe mwa hichi kitanda unitie chini, unilaze chini, kwa sababu sioni kama leo kuna Umaru tena, sioni kama leo kuna kiongozi wenu tena, na kuanzia sasa hivi usiiti tena kiongozi, kijana wangu. Anamwambia Abdillahi. Abdillahi anamlaza chini huko yuko analia, anamlaza chini ya Umar bin al-Khattab, anamwambia nenda kwa Aisha, Nenda unakimbia kwa Aisha radhiallahu anha, umwambie ya kwamba ikitokea nimekufa leo anilaze karibu tu na Abubakar Siddiq, ni karibu yake tu pale, na mimi anilaze pale. Mtoto wake anaenda anakimbia, anatuambia kwamba alipokuwa anakimbia watu walijua kwamba Umar alifia pale pale kwenye sala, watu walilia kana kwamba hawajawahi kupata na musiba. Ndugu zanguni, hawa ndio watu, hawa ndio Waislamu waliacha athari katika Uislamu wao. Ndugu zanguni, watu walilia mpaka mtoto anamuuliza mama yake, ya umma alqamati saa, hichi ni kiama chetu tunaona hapa, mbona watu wanalia sana kwa kumlilia kiongozi wao? Sisi tukifa tutaliliwa kwa lipi ndugu zanguni Waislamu? Tutakumbukwa kwa lipi ndugu zanguni Waislamu? Kitu gani tulifanya mpaka tukifa watu watalia, aliondoka, ili jambo litasimama la kiakhera? Kwa lipi ndugu zangu Waislamu? Kila mtu anaijua nafsi yake, hatujachelewa, hatujachelewa. Allah anapenda watu wa kutubia, Allah anapenda watu wa kumrejea. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumi, Allah waletei watu matunda hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wabadilishe yenye viko ndani ya nafsi zao. Abdullahi anakimbia anaenda kumwambia Aisha, anamkutana Aisha alikaa chini kwa analia na yeye. Aisha alinituma Umaru, anamwambia aliniambia nisimwiti papa leo wala nisimwiti kiongozi, aliniambia nikwambie Umaru alinituma kwa jina lake yeye. Anasema ya kwamba ikitokea amekufa umlaze karibu na Abubakar Siddiq. Akamwambia wallahi, na mimi nilitamani nikifa nilaze karibu na baba yangu, lakini tayari hivi aliomba, acha tutamtia pale. Mtoto wake anarudia, anamkutana Umaru yuko katika nafasi za mwisho mwisho, anamkutana Umaru anasema ya laitani Allah jalla jalaluhu, kama umauti ni huyu ungenifanyaga kuwa mchanga. Huyu ndio Umaru anasema hivi kupitia sakaratul mauti, kama umauti ni huyu, kama uchungu wa mauti ni huyu, ungenifanyaga basi kuwa mchanga, usingenifanya kuwa mtu, kwa sababu maumivu nayopitia ni mazito sana. Amelazwa kwenye tafari, damu zinamvuja nyingi sana, usaa zinatoka kiongozi, mpaka umauti ukapomkutana, aliyakuwa naye alisema la ilaha illa Allah, kwa kuabudeni ya Allah jalla jalaluhu, akafa na shahada yake. Ndugu zangu, niangalia gisi watu walilia kwa kumlilia kiongozi wao. Kama kiongozi wetu wanatuacha, tutabaki na kiongozi gani atatufanyia yale ambayo Umar alifanya? Atatufanyia, atakuwa kama Umar gisi alikuwa. Ndugu yangu, ni pale pale inatokea umekufa leo, kitu gani watu watakusema cha kheri? Au watu watafurahia gisi ulikufa? Utawaacha watu kwenye hali gani? Ndugu zangu Waislamu, tumrudie Allah jalla jalaluhu. Usioni ya kwamba hali yangu mimi ni mbaya, acha nitafute dunia. Hapana, wallahi hauna hali mbaya. Billahi alaikum, hata uwe na hali mbaya ya aje, kuna mtu ambaye ana mbaya zaidi yako wewe. Hata uwe na hali mbaya ya aje, kuna mtu ambaye ana mbaya zaidi yako wewe. Saa zingine nyumba yako inavuja, inaingia maji, jana mvua ilinyesha, wallahi kuna mtu alilala barabarani. Kuna mtu jalala barabarani na mvua inanyesha. Tunaenda kusali alfajiri za kule kwetu Samariro, unaenda kusali alfajiri, unakutana wale wa Mbonera kule kuna wakimbizi wale watoto wanalala barabarani, na usiku walikosa nafasi ya kulala, na barabarani wanakosa pa kulala. Hata uwe na hali mbaya ya aje, kuna mtu ambaye ana mbaya zaidi yako wewe. Ni Allah ndo anayetoa riziki kwa muda sahihi. Tutafute mwisho mwema ambao utamridhisha Allah jalla jalaluhu. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.